Leo nipike nyama. Yule jamaa akinipa hela yangu tu nikapike nyama leo. Nipata wazo. Nipike mke wangu. Halo mke wangu.
Halo.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema bwana. Ushaanza kupika?
Mm.
Ah. Unapika nini?
Napika dagaa la nazi.
Ah, mwaga dagaa hao. Oh no. Tena ikibidi wape kuku.
Kwa sababu gani?
Nimekwambia wamwage na kuja na kitoweo.
Ndio kaniponza tukashinda njaa tia.
Wamwage watu wa dagaa wapatie kuku. Unachelewa.
Basi nimekuelewa.
Haya, fanya hivyo.
Sawa.
Oho, haya niambie ndugu yangu.
Leo ndo ile siku.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Ahadi ndio najua ni deni. Lakini sometimes huwa wewe nielewe.
Ah ah. Usiniambie hivyo. Wewe ndio vibaya.
Sikia nikwambie ndugu yangu.
Ah, usinipange.
Sasa sipange vipi Soni ndugu yangu? Kwa si maelewano tu.
Eh.
Wewe sikia nikwambie. Wewe kesho.
Ah. Tatizo sio kesho.
Tatizo nini?
Tatizo kesho.
Tatizo nini sasa?
Ah, tatizo dagaa.
Tatizo dagaa lina nini sasa ndugu yangu?
Halo mke wangu.
Halo.
This man. Dagaa umemwaga?
Eh, tayari.
Ah! Nimeadhirika mimi leo.
Kwa vipi sasa na umesema tuwape kuku?
Ah, sasa sikiliza. Chukua hiyo kuku hiyo, mfanyie upasuaji, toa dagaa.
Sasa hawa dagaa yenyewe nimewamwaga chini, wamekula na mchanga wake. Tutatoaje?
Wewe na ikavipi wewe mchinje Yesu huyo kuku?
Kwani iko kitoa vipi?
Poa.
Wewe sijakuelewa ndugu yangu vipi sasa?
Basi punguza tajero mwanangu.
Da, mambo umeshakwambia kesho.
Ah, basi bwana. Una maana.
Jamaa sina dagaa wala. Jua ile kali. Da.
Si no le ayuda a la fábrica, el camión lo sabe.